Leo tutakwenda kujifunza kichwa cha somo kinasema KIBALI. Bwana asifiwe sana. KIBALI. Lakini wazo kuu linasema kupewa jina. Kupewa jina. Ndio maana tuliona katika ile somo la kwanza kuna kitu kimetendeka pale. Kuna kitu kimetendeka. Watu wanaitwa kwa namna tofauti, wanaambiwa watatahiriwa ndipo watakuja kuwa ni wa Bwana, na yeyote asiyefanya hivyo maana yake ameenda kinyume na maagizo ya Bwana. Kwa hiyo wale walianza kuitwa pale kwa jina la Bwana. Amen. Kwa agano la Mungu mwenyewe. Katika jina kuna KIBALI. Ndio nilitaka nihusianishe wazo la siku ya leo na kichwa cha somo. Kwenye jina kuna KIBALI. Mimi nikiitwa Mr. President, usizani imeishia jina. Ukisikia Kamanda Yese, usizani ni jina tu. Lina kitu, lina represent hali ya mtu na uweza wake. Amen. Hey. Bwana asifiwe sana. KIBALI ni nini? KIBALI ni ruhusa. KIBALI ni mwitikio chanya. Sio ruhusa, sio mwitikio tu, ni mwitikio chanya. Tena wa hiari, wa hiari. Kwa moyo wa kupenda juu yako. Amen. Amen. Kwa hiyo ni ruhusa, ni mwitikio chanya, tena ule wa kupenda. Sio lazima KIBALI hicho. Sio lazima. Ni hiari yangu kukubali. Unapoomba mbele za Mungu sio lazima, ni hiari yake kukubali. Amen.
Amina.
KIBALI. Katika Esta ile sura ya 5 kuanzia mstari ule wa 7 na wa 8, Biblia inasema, Esta akajibu na kusema, dua yangu ni hii na haja yangu ni hii, ikiwa nimepata KIBALI machoni pa mfalme, na mfalme akiona vema kunipa niombalo na kunifanyizia haja yangu, na aje tena mfalme na Hamani kwenye karamu nitakayomwandalia, nami kesho nitayafanya kama vile mfalme alivyosema. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa tazama, Esta anamwambia mfalme, kama nimepata KIBALI mbele ya macho yako, basi na anamwalika aje yeye mfalme pamoja na Hamani katika karamu atakayomwandalia. Anaonesha haja yake ndani, lakini ipate kwanza KIBALI, ridhaa. Hatumii nguvu, anatumia ombi ili apate KIBALI, na anaeleza kama nimepata KIBALI, ikiwa nimepata KIBALI. Bwana atusaidie sana. Hiyo ndio maana ya KIBALI. Lakini jambo la pili, kwa nini KIBALI? KIBALI ni kitu chema katika maisha ya kila mtu ambaye anatamani maendeleo katika jambo fulani. Watu wengi wanatafuta sana KIBALI. Hiyo ni sababu moja kubwa sana. Watu wengi wanatafuta sana KIBALI, wapate KIBALI, WAKUBALIKE, wasikataliwe, wasiwe na roho ya kukataliwa, wawe na roho ya kupendwa, ya kuthaminiwa, ya kuhitajika. KIBALI. KIBALI kina nafasi kubwa sana katika maisha ya mtu.
kuanzia mbele ya Mungu hata kwa wanadamu pia. Bwana asifiwe sana. Ukipata kibali mbele za Mungu, ukipata kibali mbele za watu, wewe umefanikiwa jambo lako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kimsingi kibali ni kitu chema katika maisha ya kila mtu ambaye anatamani maendeleo katika jambo fulani. Huwezi ukafanya biashara ikaenda vizuri kama hujapata kibali. Bwana asifiwe sana. Wahudumu, watumishi wengine wakubwa mnaowasikia na kuwaona, haijalishi ni namna gani walipata kibali, lakini lazima wawe na kibali ndipo wakubalike kwa watu. Kazi yoyote unayoifanya isipokuwa na kibali, wengine wanapewa mpaka interview, watazamwe kwanza mienendo yao, namna yao, ndipo wapewe kibali. Hamna mtu anaamka asubuhi anasema naenda kufanya kazi benki, umebeba na certificate zako. Kwanza hata certificate tu yenyewe inaonesha qualification za wewe kupata kibali. Bila certificate maana yake unaweza kukosa kibali. Kwa hiyo hiyo ni namna watu wanaweza kutumia kupata kibali. Ni kibali ni kitu muhimu sana katika maisha ya mtu pale ambapo anahitaji kufanya jambo na lifanikiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa jambo la msingi la kujiuliza ni unapataje kibali? Unapataje kibali? Kwa sababu basi ni jambo jema katika maisha yetu kupata kibali, ili kusudi kile tunachokitenda kifanikiwe. Hauwezi kufanya mambo hata ndani ya nyumba. Wazazi hawezi kufanya mambo wasipokubaliana. Ndio maana ya kibali. Nafikiri limetolewa kwenye neno kubali. Kubali. Na lazima mkubaliane ndipo mambo mazuri na yenye maana yatokee. Msipokubaliana hapo hamna mahali mnaenda. Hamna mahali mtaenda. Biblia inasema wawili wasipopatana hawawezi kwenda pamoja. Haleluya. Lazima wakubaliane, twende tupite njia hii. Huyu akisema hii na huyu hii, hapo hamwezi kuleta matunda yapasayo pengine kwenye hitaji lenu. Sasa nawezaje kupata kibali, iwe ni kwa Mungu au mbele za watu? Na nimeshakwambia mtu anaweza kutumia hata namna yoyote apate kibali, iwe mbaya iwe salama. Watu wanaenda kwa mganga kutafuta kibali kwenye biashara zao.